Hali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Binafsi hali yangu si hayati si mamati, ni kati kwa kati, si mzima wa kutembea sana wala mgonjwa wa kulala kitandani. Nikukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo ya Novemba 15 mwaka 2021. Jina langu ni Ramadhani Jande na kama ilivyo ada mezani kwetu tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini pia vile vile tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bila kulisahau gazeti la Mwananchi. Pia nisiache kukusihi kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, lakini pia vile vile tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Moja kwa moja twende kulianza gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imepewa uzito kwa siku hii ya leo: kizungumkuti maisha vyuoni, uchunguzi wa baini jinsi wanafunzi wanavyonasa katikati ya masomo mapenzi. Habari ambayo utaikuta kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Tukiachana na habari hiyo, Kabudi yatoa sababu kukataa mapendekezo ya haki za binadamu, habari ambayo utaipata kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 5. Kesi za Mbowe Sabaya kuendelea kunguruma, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Safari ya viwanda nchini tangu uhuru, habari ambayo utaipata kwenye ukurasa wa 22. Utafiti wa juisi ya miwa waibua hofu Mwanza, habari ambayo inaendelea kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 20. Uongozi, Samia afurahia mpango mafunzo serikali za mitaa, habari ambayo utaikuta kwenye ukurasa wa 4. Na sasa tuzipitie kurasa za ndani tuone yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa hizo. Kutokea ukurasa wa 4, wanahistoria watakiwa kuwaibua wanawake mashujaa. Pia kwenye ukurasa wa 5 kuna habari inasema wanafunzi kidato cha 4 kuanza mitihani leo. Ukurasa wa 6 kuna habari inayosema banda la Tanzania maonyesho ya Expo 2020 Dubai latia fora, upimaji virusi vya ukimwi waongezeka. Lakini pia kutokea ukurasa wa 8, wakosoaji wa Rais Kagame wanavyojikuta katika mtego. Ukurasa wa 10 kwenye maoni na uchambuzi, kauli ya Samia isimamiwe kikamilifu. Na hivyo ndivyo ambavyo nakamilisha kukuletea vichwa vya habari kutokea kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Sasa nilikamate gazeti lako pendwa la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imepewa uzito, Samia agiza chuo cha ulinzi kifunze maofisa vijana, afurahi madc kunolewa hapo. Habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wanafunzi 539,243 waanza mitihani kidato cha 4 leo. Habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mtoto wa miaka 6 ajiua kwa bastola, habari ambayo utaikuta kwenye ukurasa wa 3. CCM yaagiza uchunguzi mradi wa milioni 590, habari ambayo inaendelea kwenye kurasa za ndani. Cuba wasema tunaweza kuisaidia Tanzania chanjo ya corona, habari ambayo inaendelea kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 2. Chongolo aonye wastaafu fedha za TASAF, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Samia ataka vitabu vya wanamapinduzi, habari ambayo inaendelea kwa urefu zaidi kupitia ukurasa wa 2. Sasa tuziangalie kurasa za ndani, nazo zina vichwa gani vya habari. Kutokea ukurasa wa 2, Dr. Mwinyi kushiriki mkutano wa biashara Durban, maambukizi virusi vya ukimwi, vifo vya ukimwi vya pungua, mtoto wa miaka 6 ajiua kwa bastola, habari ambayo tumekwisha iona kwenye magazeti mengine. Majaliwa atoa agizo kwa mawaziri tuhuma viwanda, shahidi mwingine kufunguka kesi ya Sabaya, utafiti waonesha hatari ya shinikizo la damu kwa ubongo, habari ambazo utazikuta kwenye ukurasa wa 4. Kutokea habari za mkoa wa Dodoma ukurasa wa 5, wabunge wa wawakilishi wapigwa msasa mkataba wa AFCAT. Umi asema Dodoma mmedorora ukusanyaji wa mapato. Na kutokea ukurasa wa 6 kwenye tahariri ya mhariri, tujipange kunufaika na bwawa la Nyerere mbali na umeme. China Tanzania kushirikiana kwa karibu zaidi Kwa manufaa ya wote. Kwenye ukurasa wa 7, Mbarawa asema uhuru wa miaka 60, usafiri wa anga umeimarika, huduma za usafiri na usafirishaji majini za boreka. Ukurasa wa 8, wanawake huathirika zaidi na virusi vya korona, tuzo za ubora wa bidhaa SADC kuzinduliwa Dar leo. Na kutokea ukurasa wa 15, serikali yajipanga kuboresha chuo cha CBE mwakani, watakiwa kudhibiti matukio ya moto mlima Shengena. Pia kutokea ukurasa wa 16, polisi waanza kuchunguza tuhuma za mbunge wananchi kuuliwa Geita, wasimamishwa kazi tuhuma za kula pesa za ushuru Igunga, waonywa kutumia lumbesa kuuza mazao. Na kwenye habari za biashara ukurasa 17, Coca-Cola yapewa kongole kunyanyua vijana kiuchumi, wakumbushwa kujenga utamaduni wa kuweka akiba, malipo kwa njia ya dijiti nchini yanaridhisha. Na kutokea kwenye habari za kimataifa, Urusi yazitaka nchi za magharibi kusaidia wakimbizi, Serbia kuomba gesi zaidi, Urusi ahueni ya bei, watano wafa maandamano Sudani, tangi la mafuta la waka moto Indonesia, Zimbabwe yaanza mikakati kukabili tatizo la umeme. Na hivyo ndivyo ambavyo nakamilisha kuletea habari kutokea kwenye gazeti la Habari Leo, na ukitaka kusoma kwa kina basi pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Na sasa nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambayo imepewa uzito kwa siku ya leo: moto ulivyoteketeza vibanda vya machinga, vibaka wapora, polisi wafunguka, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini kuna habari picha ikionyesha sehemu ya mabaki ya vibanda zaidi ya 60 vilivyoteketea kwa moto, vibanda vya wafanyabiashara wadogo wa Mwenge, barabara Coca-Cola jijini Dar es Salaam siku ya jana, na mali zao kuungua. Pia tukiachana na habari hiyo, joto kali la waibua wadau, serikali yaja na mambo manane, habari ambayo utaipata kwenye ukurasa wa 8. Abiria madereva makonda wa haha kukosa choo stendi, habari ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mtoto wa miaka 16 ajiua kwa bastola ya baba yake, habari ambayo tumekwisha iona kwenye magazeti mengine, na kwenye gazeti la Nipashe inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tukividodosa vichwa vya habari kwa upande wa ndani, wadau mazingira wafunguka joto, habari ambayo utaipata kwenye ukurasa wa 3. Kwenye ukurasa wa 4, mwanafunzi atuhumiwa kuua kwa deni la shilingi 3,000. Kampuni binafsi ruksa kuuza mbolea. Vyama 13 kuwania ubunge Ngorongoro. Uhakiki wa kazi Magomeni Kota wakamilika, habari ambazo utazikuta kwenye ukurasa wa 5. Kutokea ukurasa wa 7, Mbagala walalamikia kukithiri kwa uhalifu. Polisi aelimisha wanafunzi kujiepusha vitendo vya uhalifu. AFCHPR yawanoa wanafunzi 300 shule ya sheria Tanzania. Na kwenye ukurasa wa 8, NSSF yafikia thamani ya trilioni 5.2. Wahitimu wa CBE wapewa mbinu kujiajiri. Makala akoshwa Coca-Cola inavyowapanga wa machinga. Halmashauri zatakiwa bajeti kuwasaidia wananchi kisheria. Waziri aagiza JKT kuwa wabunifu. Wakulima Karagwe wahitaji miche milioni 10 ya kahawa, habari ambazo utazipata kupitia ukurasa wa 9. Wafanya maombi mkandarasi kuwapelekea maji Chalinze. TANROADS Rukwa ya karabati madaraja ya 13. NMB yatunukiwa tuzo uongozi matumizi ya kadi za malipo. SBL yawakumbuka nyanda za juu kusini. Hizo ndio habari kutokea ukurasa wa 10. Na habari kutokea mkoa wa Dodoma kwenye ukurasa wa 15, serikali yaahidi kuendelea kutoa taarifa za utafiti. Waziri asema Kiswahili kinaendelea kuimarika. Wizara wajengea uwezo wa bunge wawakilishi AFCAT. Wakulima kakao wafutiwa tozo kandamizi. CWT yanunua gari kurahisisha kazi. Mradi bilioni 25 waja uhifadhi mazingira, habari ambazo utazipata kwenye ukurasa wa 16 kwenye habari za mkoa wa Mbeya. Kutokea Zanzibar ukurasa wa 17, Ireland kusaidia uchumi wa bluu. Hemed apongeza maridhiano Tumbatu. Asilimia 40 kupatiwa chanjo ya corona Disemba. Na kwenye habari za kimataifa, Na kwenye habari za kimataifa kutokea ukurasa wa 19, UNESCO yajivunia miaka 75, wafungwa 300 wafia gerezani Ecuador. Makubaliano COP26 yalegeza msimamo makaa ya mawe. Na huo ndio mwisho wa kukuletea kurasa za magazeti kwa siku hii ya leo. Niendelee kukumbusha tu kuwa usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Twitter, Instagram na Facebook @AQOnlineTV. Ni kuache na tafakuri moja. Unajua hikma Mwenyezi Mungu aliyotumia kuumba masikio mawili, lakini pia akaumba tukiwa na macho mawili, lakini pia akaumba tukiwa na pua moja yenye tundu mbili. Kwa nini alituumba tukiwa na mdomo mmoja? Maana yake ni kuwa tuwe wenye kusikiliza sana na si wenye kuzungumza sana. Nikutakie asubuhi njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya leo. Jina langu ni Ramadhan Jende.